Now let's stay with water, and more than 1,000 people in Elgeyo-Marakwet County are living in fear as most water pans and dams are now full due to the ongoing heavy rains. In particular, the Yogot Dam, Emiat in the north of Kapsekem in the south are full, and its walls seem to have broken. The Area Security Committee, led by Elgeyo-Marakwet County Commissioner John Korir, visited the affected areas to encourage those living in the perceived dangerous areas to move to safer areas. Korir warned that the Kerio Valley Plains would be affected if the Yogot River broke its banks.
Na ikiendelea namna hii.
Maji yake yaliweza kupita juu hivi majuzi, na tukiangalia ikiwa mvua itaendelea zaidi, kuna uwezekano kwamba hiyo damu inaweza kuporomoka, na hatari ni kwamba kuna watu ambao wanakaa chini yake kuanzia Kessup kwenda mpaka upande wa Valley, na tunaona kama watu kama 1,500 wanaweza kuwa katika hatari ya kuweza kusomba na maji, lakini tumeweza kuwa na mazungumzo na wao, ngao chiefs mashinani pia wamejaribu kuzungumza nao, ikiwezekana waweze kwenda mahali ambapo hawatafikiwa ikiwa maji yatapasua hiyo damu.
Indeed, proactive efforts